Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenye video yake ambayo ameweza kuposta akiwa baharini huko. Na hapa bwana Zuchu yuko ana promote ngoma yake ya Mwizi, ambapo amekuja na kuandika kwamba we hapo ndo mwizi wangu. Huyu akasema kwamba shogangu wako kanguo kamekukaa hatari, you are so beautiful my dear Zuchu, gorgeous queen, wimbo wangu mpendwa, so anasema so sexy. Huyu akasema kwamba mule mule, kwa sababu kwamba wow wow, beautiful beautiful. Nasemaje that Zuchu is so much love from the UK. Nimependa sasa na, nimependa Dazu unavo sanisila sketi. Anasema juu huku unatiba kwamba unavo sanisila sketi juu huku unatabasamu. Sanisila ndo manake nini? Huyu akaja akasema pia kwamba uko uzi una tabia mbaya. Huyu akasema pia kwamba mali imeanza kuwa safi jamani. Kwa sababu kwamba kila siku ni safi, sema kwa mara ya kwanza haujamwangalia kwa macho ya husida, kwamba kwa mara ya kwanza haujamwangalia kwa macho ya husida, ndio maana unaosema mali imeanza kuwa safi. Kwa sababu kwamba Bongo Star Music, kwa sababu kwamba kapendeza mai wangu. Sijawahi comment kwenye page ya Zuchu, ila kiukweli Zuchu ni mrembo sana. Glowing and beautiful Zuchu always. Wakuu, hata kama wewe ndo ungekuwa Diamond Platnumz, mbona Zuchu ni mali safi. Sasa kwamba Zuchu nayo anakuanga ameuma nje proper. Ana maana gani huyu? Umependeza sana Zuchu, kula nyama nyamaza. Yakasema kwamba kila nyama imekaa mahala pake. Shemeji yangu, dada yangu, sema Zuchu bwana, una kashepu kazuri kama mtoto wa darasa la 5A. Unakaribia kuvunja ungo. Anayekaribia kuvunja ungo, okay. Kila muda anarudia kumwangalia ni upendo tu. Yakasema kwamba mashallah, msichana kama hili Mondi anatoa wapi ubavu wa kuliacha? Kwanza zuri, pili najua mitupio, tatu lina mikwanja yake. We anasema kwamba ndio wa kwake wengine, kwamba we au kwamba awe ndo wa kwake wengine, ntembezee nshedede. Huyu akaja akasema kwamba da Zuchu una miguu mizuri hatari, skin is skinning. Kwa sababu kwamba roho ya Simba. Akasema pia kwamba hapo hujafanya surgery, ungefanya ungewakalisha wengi sana hapa Bongo. Imependeza sana kiukweli. Alafu kuna mtu eti anasema Zuchu sio peace. Kwa sababu kwamba sema nini? Wewe wa moto sana, alafu wa kienyeji. Chombo ya fundi Simba na Masimba. Akasema pia kwamba Diamond anakojua pazuri. Zuchu mbona anasema ni mimi? Huyu akaja akasema kwamba una pesa kaza Mondi wewe, hebu niache mie. Akasema kwamba nashangaa lollipops zimepanda bei. Kwa sababu kwamba karembo mashallah, so pretty, toto zuri, muache mwenzenu apumue. Jamaica Queen Zuchu. Yakasema kwamba una mwili mdogo hadi raha, Zura Queen of Bongo Flava. Anasema anajiita Zohara Sudi, my more favorite. Yakasema kwamba nasemaje, tuacheni usuda na wivu. Zuchu ni mzuri jamani, mashallah. Yakasema pia kwamba nasemaje, anasema kwamba Zuchu, ipo siku nitakuja kukuoa mimi. Huyu akaja akasema kwamba upendeza kweli kweli. Zuchu Queen of Bongo Flava. Zuchu I love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba tunamkubali udada, tugonge like hapa. Huyu akasema kwamba nataka nipindue jimbo hilo, mlembo wa Simba na kukubali sana. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba anayetamani Zuchu, anayeamini Zuchu ataolewa na Diamond Platnumz mwaka huu, gonga like hapa. Yakasema kwamba inshallah, kwa sababu kwamba wewe umeolewa. Unaweza kwamba ngoja kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba sasa kumbe wewe mwenyewe uko single. Anasema kwamba jiombee kwanza wewe kabla ya kumwombea mwenzako. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe hujui kwamba kumwombea mtu jambo la heri na wewe unapewa mara mbili yake. Wewe akaja akasema pia kwamba nimekuomba uchumba, kwani unasemaje? Nipo single na mie, tuwe wachumba basi. Akasema kwamba if you are If you are for Zuchu use butter. Kwa sababu kwamba andika vizuri wewe, andika wewe inatosha. Kwa sababu kwamba as long as umeelewa inatosha. Kwa sababu kwamba niandike nini sasa sijaelewa. Kwa sababu kwamba walai sijaelewa, nimesoma mara 10 nimesoma 10 times ila imekataa. Kwa sababu kwamba gonga like kama unamkubali Zuchu, alimaanisha hivyo. Kwa sababu kwamba shida English imejaa imeenda kushoto. Utajipa kazi kumuelewa chizi. Pia akasema pia kwamba umeshindwa kuelewa siku zako ndo uje uelewe mambo ya Watanzania. Kwa sababu kwamba mimi unanitaka chizi, I don't blame you. Anasema kwamba wacha nitoke hapa kabla sijakuonesha uchizi wangu. Okay. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana we ni mzuri sana mashallah. Kwa sababu kwamba vipi wewe? Huyu akaja akasema unafiki tu. Kwa sababu kwamba nakukubali sana Zuchu kwa promo za nyimbo zako uko vizuri. Kwa sababu kwamba mimi tu she is so creative in every video. You don't get bored kumtazama. Kwa sababu kwamba njoo ujifunze dua mbalimbali na sura kwenye peji yangu. We njoo tu utanishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba mbona una tutoza pesa kujiunga. Anasema kwamba anasemaje, tufundishe kwanza kitu, tufundishe kwanza. Yakasa pia kwamba ukienda shuleni unasoma kwanza ndo unalipa ada, au unalipa ada ndo unasoma kwanza. Yakasa kwamba tuacheni husida na choyo, wivu na chuki. Zuchu jamani ni mzuri. Kwa sababu kwamba bora umesoma, bora umesema wewe. Yakasa kwamba ni mzuri sana tu, hiyo ni fact kabisa. Kwa sababu kwamba Zuchu Mungu akuweke, yani mtu hata kama una mawazo nikikuona tu nakuwa poa. Anasema kwamba uchizi si uchizi, anachanganyikiwa. Yakasa pia kwamba ila big bwana anamenya kuzuri sana ise. Kitu ya kienyeji haina ma editing kabisa. Huyu akaja akasema kwamba mpaka wewe, kwanza kwamba ukweli useme aisee. Huyu akasema kwamba funga wewe mkali.